Naitwa Martin Ndilana, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala halmashauri ya wilaya Chemba. Kuna habari ambazo umeuliza mtangazaji kwamba kuna ugomvi ambao umetokea jana kati ya mkurugenzi na afisa utumishi ambaye ni mie. Hiyo kitu hapana. Lakini inaonekana kwamba kuna watu ambao ni wahuni wana lengo la kuchafua taswira ya halmashauri yetu. Na baada ya kuona hilo, nimeshauri kwa management, kwa maana ya mkurugenzi, kuchukua hatua dhidi ya hawa watu ambao wanatoa taarifa za uongo ambazo zinakinzana na sheria ya mitandao. Sasa tumeandika barua, mkurugenzi ameandika barua, tutaituma TCRA kwa ajili ya kuweza kuomba kutrace yule mtu ambaye anaonekana chanzo cha taarifa hiyo ya uzushi, kusudi tuchukue nini? Tuchukue hatua kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni za nchi zinavyoelekeza. Lakini chemba kama chemba iko shwari, tunafanya kazi kama timu na tunasonga mbele. Shuhudia hayo. Lakini kwangu mimi na kwa watumishi wengine kwa karibu, huo babu mimi nausikia kutoka kwenye mitandao. Kama anaongelea huko pembeni, sio mbele ya memba wake wa CMT. Lakini kwa kwenye vikao na nini tunafanya vikao vya tunamaliza vizuri, tunasonga mbele.
Mahusiano ni mazuri, na kama ndivyokuwa tumekueleza kwenye mambo ya maendeleo, sisi tuna focus sana kwenye issue za maendeleo. Lakini mimi kama mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa shughuli zote hapa, tutoe wa kweli, huwezi ukafika labda sehemu kuna kitu labda ujenzi unaendelea, alafu ukakuta labda kuna kitu hakijaenda sawa, usiseme. Lazima utasema labda afisa utumishi, nimekuta hii kitu iko hivi, naye atasema. Wengi wana nidhamu, karibia wote wana nidhamu, mimi hakuna anayenibishia, wote watakwambia ah, kweli mkuu. Ila mimi kama mkurugenzi nina wajibu wa kusikiliza ushauri wao, na ushauri wao huwa nausikiliza. Lakini pale labda nitakapoona aha, umetoa ushauri ule, lakini mimi kama mtu ambaye nawajibika kwa lile, ninaweza kusema lisiende hivi liende hivi. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye kazi, nafikiri kila sehemu yapo. Lakini kwa maana ya mahusiano ya kikazi tuko vizuri na wananishauri vizuri sana, tunaenda vizuri sana. Mafanikio yote haya si yangu, ni yao pia tunapoongelea. Bila wao mimi ni mkurugenzi tu, wao ndio professionals. Huyu afisa utumishi, mambo yote ya kiutumishi ananisaidia afisa utumishi, mambo yote ya ujenzi ananisaidia engineer, mambo yote ya elimu ananisaidia afisa elimu. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda vizuri na ninaweza nikathibitisha mahusiano yetu ni mazuri. Wapo watu ambao kama hawa ambao yeye anawaita alivyowaita, mimi sipendi hivyo kwa sababu mimi ni mtendaji na ni kiongozi. Wanajaribu wakiona vitu vizuri vinafanyika, wanajaribu kutumia baadhi ya vitu kama hivyo walivyovifanya kuleta mfarakano, kuonesha mambo hayaendi. Lengo baadaye waje kusema mkurugenzi huyu hafai.